Karibu sana mtazamaji wa Sajuk Mazingira TV. Leo tuko katika maeneo ya Unguja Ukuu, shehia ya Pete. Lengo kuu la kuwepo hapa ni kuja kujionea ni jinsi gani wanakikundi wa Chimbechimbe wanapatiwa mafunzo kutoka kwa wakulima hai. Lengo ni kufikia na pia kupanda na kupata mazao yaliyo bora. Hapa wanafundishwa jinsi ya kufanya mbolea za asili aina ya bokashi. Utakuwa nami Musdalifat Ahmed mwanzo hadi mwisho. Sasa tukawasikilize wanafaidika vipi na mbolea hizi ama mafunzo haya ambayo wanapatiwa na wakulima hai.
Kilimo hai, maana kilimo chetu kiwe hai ili tuzingatie uhai wa mazingira yetu, ya mimea, ya udongo, ya walaji. Kwa tafsiri kubwa ya kilimo hai kwamba ni kilimo kinachozingatia matumizi ya malighafi za kilimo na mifugo. Sawa? Ndio tafsiri kubwa ya kilimo hai. Ni kilimo kinachozingatia matumizi ya malighafi za kilimo na mifugo. Ukija kwenye malighafi za kilimo ni zipi? Tunajua tukisema malighafi za kilimo ni zipi?
Mbolea.
Kuna sema ni matumizi ya malighafi zinatokana na kilimo na mifugo. Ni zipi hizo? Za kilimo ni malighafi?
Majani kama haya.
Majani, au sio? Mabaki ya vyakula hayo. Ndio malighafi bani?
Sasa
Ni machua, sio? Mifugo tupenda hizi samadi ya ng'ombe, ya kuku, au sio? Kwa hiyo ili tufahamu kwamba ili kufanya kilimo hai na tuzingatie matumizi ya hizo malighafi tuzungumza hapo. Sawa? Sasa katika asilimia kubwa ya kilimo hai tunazingatia usawa sasa. Usawa wa nini? Usawa na haki. Kwa sababu kwenye usawa na haki hapa kwenye viumbe tumejua tunaishi duniani kuna viumbe tofauti, sio? Kuna binadamu, kuna wanyama, kuna mimea, yote viumbe. Lazima vile kuna usawa na tupe haki yao. Kwa sababu kuja kwenye udongo hapo, udongo wenye rutuba ni ule ambao tunasema kwamba ni maeneo mazishi yani ya maisha ya viumbe tofauti tofauti ambavyo havionekani ipo hapo kwenye udongo. Sasa vile navyo viko pale ili tuuhishe uhai wao ili tusaidie kwenye kilimo chetu. Kwa hiyo swala la kurutubisha udongo hapa, tunataka udongo turutubishe ili kupata virutubisho ambavyo mmea utahitajia kukua. Sasa jamani, katika kurutubisha udongo tunasema tunatumia malighafi za kilimo na mifugo, si ndio? Hebu tuambie kati yenyewe mnatumia mbolea zaidi mnazitumia hapa. Mbolea zipi kwenye kilimo hai?
Mavi ya kuku.
Mavi ya kuku eh? Mimi samadi ya kuku. Ukisema mavi wengine watakimbia. Samadi ya kuku na ng'ombe sio?
Na ng'ombe.
Nyingine?
Natumia sungura,
Sungura. Kinyesi au maji?
kinyesi pamoja na maji yake.
Sawa, na nyingine sungura. Na popo au sio? Sawa. Kwa hivyo kila mnyama akiwa mdogo vile virutubisho vya mimea vinatakiwa viletwe chini kwa vingi mno. Haya, nyingine mbolea nyingine mbolea tunatumia katika kilimo hai baada ya samadi.
Ya mbuzi au ni samadi.
Ya mbuzi ya. Mbuzi.
Jina langu naitwa Yahaya Harun Rashid, mkulima wa kilimo hai, kikundi cha ushirika Chimbe Chimbe Unguja Ukuu Pete. Mafunzo ya leo tumenufaika nayo sana. Kwanza tumejifunza kuhusu kutengeneza mbolea ya bokashi, mchanganyiko wa mambo mengi tu hata kupata mbolea ya bokashi. Na kuhusu kuwa kutoka kwenye kilimo cha mwendo kasi kuja kwenye kilimo hai, hapa ni ndo pahali pake kwa ufupi. Maanake tumetumia makemikali muda mwingi sana, tuondoke kwenye makemikali tuje kwenye kilimo salama.
Na ninashauri vijana wenzangu, nashauri watu wote tuondoke kwenye kilimo cha mwendo kasi, tuje kwenye kilimo hai kina usalama wa afya zetu.
Mimi naitwa Rashid Sheikh Hamisi, mkulima wa umoja wa wakulima wa Chimbe Chimbe. Tumehamasika sana kutokana na tumezoea kulima ukulima wa kemikali na tumepata mafunzo ya kulima kwa kutumia mbolea ya bokashi. Mafunzo haya ni mazuri sana na yatatunufaisha kwa sababu tumeambiwa matokeo yake ni mazuri zaidi kuliko yale ya kemikali, kwa sababu kemikali zinaleta matatizo mengi katika miili yetu na kwa kusababisha ardhi ipoteze uasilia wake.
Mimi naitwa Mbaruk Salum nikiwa ni mwenyekiti wa kikundi cha Kilimo Hai Chimbe Chimbe. Mimi nashukuru kwa kuiona jinsi ilivyofundishwa jinsi ya utendaji wa mbolea, kwa sababu mimi mwenyewe hasa ni mhalisia sawa kupenda kwamba nilime kilimo hai, na ninawashauri wale ambao wanatumia makemikali waache au wapunguze mpaka pale ambapo tafikia kwamba stage ya kwamba tumeacha hali ya nini, kwa sababu hali ya kitaifa wa watu tunaumia sana kwa makemikali.
Kwa jina naitwa John Peter Alexi, mkulima wa Chimbe Chimbe. Mafunzo ya kilimo tumepokea vizuri, kwa maana tumepata elimu sana, kwa kuwa vile vile kuna gharama tulikuwa tunajiongezea, kumbe kuna njia mbadala ya kutumia ili si gharama tuipunguze. Mimi lengo langu ni kuelimisha wakulima wenzangu ili tupate kujua nini maana ya mbolea ya kilimo hai. Maana vile vile tumejua kuwa tulikuwa tunatumia madawa ya kemikali, lakini sasa hivi tumepata funzo kuwa tutumie mbolea za mitishamba. Na maana hapo mojawapo tumepunguza mambo ya chemical.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, mwitiko ni mkubwa sana katika kikundi hichi cha Chimbe Chimbe na mafunzo yaliyotolea yamefika katika sehemu inayohusika. Na wahenga wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Huu ndio mwisho wa kipindi hichi, lakini usikose kufuatilia vipindi vijavyo. Hii ni Sajuki Mazingira TV, mimi ni Muzdalifat Ahmed. Nikutakie siku njema na majukumu mema.